Ujambo na karibu. Diwani wa Kileleshwa na mchambuzi wa mitandao ya kijamii Robert Alai huenda akalazimika kumlipa mtangazaji wa redio Fred Ombachi Machoka kiasi cha milioni 60 iwapo atapatikana na hatia ya kashfa. Fred Ombachi aliwasilisha kesi mahakamani akitaka fidia akidai kwamba Robert Alai alichapisha mtandaoni madai kwamba ana virusi vya HIV. Ombachi anasema madai hayo yamesababisha msongo wa mawazo, ubaguzi wa kijamii na kuharibu sifa yake mbele ya jamii. Cha kushangaza ni kwamba Robert Alai ameiambia mahakama kuwa hana akaunti yoyote ya mitandao ya kijamii inayotumia jina lake. Pia kuna madai kwamba Alai alisema yuko tayari kwenda hospitali yoyote atakayochagua Fred Ombachi kwa ajili ya kupimwa virusi hivyo. Endapo matokeo yataonyesha kuwa hana maambukizi, Alai anadaiwa kusema atamkabidhi Ombachi gari lake, kiwanja chake na nyumba yake. Ni mambo ambayo yanaleta utata sana miongoni mwa hao wawili, ila sasa inasemekana ya kwamba madai hayo kulingana na Ombachi amesema ni ya uongo. Mtangazaji mkongwe wa redio Fred Ombachi Machoka leo ameiambia mahakama kuwa madai yaliyotolewa na Robert Alai yakimuhusisha na maambukizi ya virusi vya HIV yameharibu sifa yake na kumsababishia maumivu ya kihisia. Kesi hiyo inatokana na mabishano ya mtandaoni yaliyotokea mwaka uliopita yakimhusisha mwanasiasa na mwanabloga wa Nairobi Robert Alai. Machoka anadai kwamba Alai alitoa kauli za kumchafulia jina kuhusu hali yake ya afya kupitia mitandao ya kijamii. Wakati wa usikilizwaji wa kesi hiyo, Alai alikanusha kumiliki au kuendesha akaunti ya Facebook iliyotajwa katika kesi. Aliiambia mahakama kuwa hamiliki wala kuendesha akaunti yoyote ya mitandao ya kijamii, hususan akaunti ya Facebook yenye jina la Robert.